Jina langu mimi naitwa Robinson Charo Mtawali. Natokea maeneo ya Bamba Ward na mimi kule ni kiongozi wa vijana na pia vile vile ni founder na chairman wa Angaza Youth Group.
Asante. Kumekuwa na makongamano mengi sana ya vijana kama haya na leo pia nimekuona umeweza kufika katika kongamano kama hili. Je, ushai kuhudhuria makongamano kama haya ya vijana ama leo ni mara yako ya kwanza?
Na nishawahi kuhudhuria makongamano kama haya ya vijana. If I'm not wrong, hii ni kongamano langu la pili tangu yaanze kufanyika.
Na labda utofauti wa kongamano hili na yale mengine ambayo ushai kuhudhuria?
Tofauti sio kubwa sana, lakini pia vile vile naweza sema kuna utofauti kati ya lile tayari nimehudhuria na hili ambalo nimehudhuria hivi leo.
Manufaa ya makongamano ambayo yanafanyika tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti, kwako wewe yani huwa yanakunufaisha kiaje kama kijana?
Kusema ukweli, haya makongamano mimi nayaona ya umuhimu na kwamba yana manufaa kwetu sisi vijana. Binafsi nasema yana umuhimu kwa sababu nikihudhuria makongamano kama haya napata kujifundisha mambo ambayo labda nilikuwa siyajui, na pia vile vile naweza kupata fursa ya kujua zile njia sahihi ambazo sisi kama vijana ama mimi kama kijana napaswa kuzifuata ili nikaweze kunufaika ama kufaidi na yale mambo ambayo yanahusika ama yanahusisha vijana.
Viongozi wakitumia makongamano kama haya, unadhani kwamba wameweza kutumia njia mwafaka ya kuweza kuwaunganisha vijana na serikali pamoja na sera zao?
Kwa haraka naweza sema sio 100% ama sio kwa mchango mkubwa sana kusema kwamba haya makongamano yanaunganisha vijana na serikali, kwa sababu viongozi wakifika kwenye makongamano kama haya wanaweza ongea maneno ambayo ukiyafuatilia unaweza sema wanaunganisha moja kwa moja vijana na serikali, lakini kusema ukweli hakujakuwa na ule mchakato ama njia sahihi ambayo inaweza kuunganisha moja kwa moja kijana na serikali yetu ambayo inaendesha uongozi hivi sasa.
Asante. Leo ikiwa ni siku ya uzinduzi na tunatarajia kwamba tarehe 12 itakuwa ni ile siku yenyewe ya siku ya vijana. Labda unatarajia nini ile siku yenyewe? Leo ikiwa tu ulikuwa na ufunguzi, labda ile siku yenyewe unatarajia lipi?
Okay, mimi kusema kweli natarajia mambo kama kwenye nimesema natoka Bamba kule, siku kama hiyo huwa tunahusisha wana vipaji tofauti tofauti, kama vile wanasoka, waigizaji, wasanii, na pia vile vile huwa siku kama hii tunaitumia kufanya usafi katika mazingira ama maeneo ya ile sehemu kama vile hospitali, maeneo ya administration kama vile polisi, na pia tunahusisha vijana na community at large ili kuwaelezea mambo ambayo yanahusu vijana na faida ambazo tunazipata kutokana na haya makongamano.
Asante sana kwa mchango wako na nimeshukuru sana kwa nafasi.
Shukran, na popote pale ukinihitaji mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii. YouTube unanipata kama Funny Boy Classic Films, na pale TikTok unanipata kama Funny Boy Classic. Vile vile unanipata pale Facebook page yangu Funny Boy Classic. Follow me, na pale YouTube you subscribe my channel ili uendelee kunisupport, kwa sababu mimi sio kijana tu bali mimi ni content creator, na vile vile pia huwa ninaangazia mambo ambayo yanahusiana na vijana na pia kujiendeleza katika hali tofauti tofauti. Asante sana na uwe na wakati mwema.
Asante pia.